The voice of all comrades, Mr. Speaker. Therefore, Oriati must talk frequently, Mr. Speaker. Every day. So, Mr. Speaker, nataka kuenda kwa mada, Speaker. Speaker, kwanza kuna mada yenye mimi nilileta hapa, Mr. Speaker, ya kwamba 2027 should we elect maviongozi ama tuchague watu kwa sababu ya chama, Mr. Speaker? We shall not go by direction ya chama, Mr. Speaker. Tutachagua kiongozi mwenye ako na good manifesto, mwenye ako na agenda ya wananchi. Speaker, au watu saa hii wana rely sana kwa party. Na hii ndio sasa kitu tumekuja kugundua. Wana rely kwa party, party inawa favor na wenye party pia anawa favor. This is why I'm saying watu kama Junet uko na hard time sana. Junet Mohamed ana tweet akisema ya kwamba 2027 ako ready ku face any challenge, any competent. My friend, nataka kuambia Junet Mohamed, we are Luos. Na wewe tulikuwa tunakuonea sympathy because of the respect tulipea Raila Amolo Odinga. Na sasa hii Raila Amolo Odinga yuko, sijui utampata wapi. Wewe unarudi kwenu. Na mimi sijui kwenu iko wapi. Wewe ndio unajua kwenu. Wewe ndio unajua kwenu na Junet unarudi kwenu. Nasikia kwenu ni Bungoma Western. Enda Western. Waluhya wanataka mtoto yao na lazima Junet arudi kwao. Watu wa Suna East wanahangaika. Watu wa Suna East mabarabara ijengwi, mashule ipea nini, mabursary wapeani kwa nini kwa shule. Then unataka kuniambia tuko na member of parliament called Junet Mohamed. Then anatubragia ya kwamba yeye hapa ataenda hadi siku yenye yeye atachoka. Junet, I would like to tell you that 2027 you are not going to compete with your competitor pekee. You are going to compete kwa wananchi wenye wako depressed, kwa wananchi wenye wako angry, na those wananchi ni sisi. Suna East ni kwetu, Mr. Speaker. Hapo natoka Suna East, Ogwedhi hapo, Opasi hapo ndio kwetu. Na unapata tuna mabarabara hapo. Unapata mama analima ndiye alipie mtoto school fee. Unapata mtu anaoshea mtu nguo ndiye alipe school fee. Na mtu ako hapa anaitwa Junet Mohamed. Junet Mohamed, you are going home. Pesa za CDF utatuambia unapeleka wapi?
Aende auze makaa.
Wewe utaenda kuchimba makisima kwa watu huko. But Junet Mohamed, hapo Suna East sisi ndio tunajua venye tutapanga. Watu wanaumia. Then ana brag, then anaongea vibaya. Eti yeye ndiye ana control. Eti yeye ndiye ata control Suna East. My friend, nataka kukuambia unaenda nyumbani. Pesa ya agent, hao ndio failure, hao ndio watu walifanya Raila Amolo Odinga amekufa na uchungu. Uhuru Kenyatta alitoa pesa ya agent ya kwamba maagent washughulikiwe. Junet Mohamed amekula na malaya. This is why I'm saying that 2027 kuna kijana mwenye anafanya kazi hapa anaitwa Job Tambo.
Aende kabisa.
Unaona anapatiana solar, unaona anapatiana full scholarship, unaona both primary, high school, colleges, universities, Job Tambo anapatiana scholarship. Na huyu mtu amekuwa elected na wananchi na hafanyi kazi. You are going home. Mr. Speaker, nikimalizia na mambo ya ODM. Mr. Speaker, I've come to realize, Mr. Speaker, that as Orieti Bim, yesterday I messed. Nilipotea kwa line yenye mimi sijui nilipotea aje. Mr. Speaker, kusemana tu kweli. Saa hii Mama Ida tunamrespect. Winnie Odinga tunamrespect. Lakini saa hii Mama Ida akiamua ya kwamba anauza kila kitu, anaenda hata Jamaica ataenda. Anaenda hata America ataenda. Na ataenda na chama yetu. This is why we are here to defend Oburu Odinga. Wewe kama unaona Oburu Odinga ni mzee, ita baba yako asimame. Oburu Odinga ndio mtu atalinda party ya ODM. Unasikia? Oburu Odinga ndio mtu atalinda party ya ODM. Speaker, convince me. Speaker, I would like you to convince me. How will I follow Winnie Odinga? How will Winnie Odinga control the party of ODM? Winnie Odinga, being that you are the daughter of Raila Amolo Odinga, does not mean that you are competent, you are comfort to control, to take over of party of Raila Amolo Odinga. Junior, being that you are the son of Raila Amolo Odinga, does not mean that you can control Orieti Bim or control or lead the party of ODM. My friend, I would like to tell you, ona venye Wakongo wanaona venye nasema vitu important. Hii mambo ya ODM.
Mambo ya watu wa Kongo hataelewa. So nataka kusema hivi, Winnie Odinga, mimi sitasema Winnie Odinga atafute bwana, hapana. Winnie Odinga ni bibi yangu na hiyo naheshimiana. Na hata kwa nyumba tunavurutana sana kwa hii mambo ya party ODM. Ya kwamba hii party ya ODM, Oburu Odinga, wacha nikuambie, kwa hiyo bigness yenye ulikuwa unaona nayo Raila Amolo Odinga, advice alikuwa anachukua kwa Oburu Odinga. Kwa nini saa hii wanadharau huyu anko yao? Oburu Odinga must be respected and given chance to control party ya ODM. Na tutaki mtu anapatia Oburu Odinga pressure. Hii ODM, ngoja kibikibi. Hii ODM kuna madelegates, Mr. Speaker. Kuna watu wamelinda hii ODM. Kuna watu wametumia mali zao. Mali zao kulinda hii party ya ODM. Lakini waongei. Unasikia? Waongei. Then kuna watu wanataka kuharibu hii party ya ODM. Party ya ODM inalindwa na Oburu Odinga, na Oburu Odinga ndio tunajua atalinda party ya ODM hadi kifo. Mwachane akienda ndio mtakuja, lakini sasa hii ni Oburu Odinga. Asante sana, Mr. Speaker.
Mimi bado niko one term. I think tumebaki na Songa peke yake.
Ah, watu ko wengi.
Oh, si tuko wengi. Mimi nataka kusema hivi majamaa. Nimesikia ukileta hapa mada tunafaa tuchague manifesto ama tuchague tendakazi ya mheshimiwa.
Wereyo kani wereyo kaginene
Mimi wacha niwaambie kitu moja.
hii siku itapotea.
Sisi tumeamua 2027. Tunaangalia vitu zenye umefanyia watu. Hatuangalie manifesto. Ruto alituletea hapa manifesto mingi na hakuna kitu alifanya. Ruto aliniambia akiingia tutakuwa tunakaa tu, pesa inaingia kwa simu peke yake. Alituambia sijui tutasoma na laptop, hakuna hiyo laptop. William Samoei alituambia tuunga itatoka sijui itakuwa sijui itatoka 100 iende hadi 30 bob. Siku hizi unga peke yake inaweza kula ya maana ni 250. Hiyo ni raha peke yake tu. Gas alituambia ati gas sijui atatuletea gas ingine hapa.
1,000. 800.
Hakuna hata hiyo ya 500. Ndugu yangu, sisi manifesto hatutaki, tunaangalia umefanyia nini wananchi. Kama huna kitu umefanyia wananchi, unaenda nyumbani. Sisi hatuangalie manifesto ya mtu. Mimi nataka niambie Wakenya. Unajua mimi nashangaa sana vijana wadogo wakipiga vijana wenzao. Wewe unapata mtu ako na 20 years ama ako na 25 years bado anapinga kijana mwenzake. Na yeye pia unasikia akisema hapa bunge la wananchi, anaenda kusimama sijui, anaenda kusema sijui Iganga, anaenda sijui kusema, anaenda kusimama sijui
Anafuata mtu wa 9
Itunje, itunje.
Kwarara, anaenda kusema, anaenda kusimama Nyamkago, na bado huyo Nyamkago anapinga kijana mwenzake. Sasa wewe ukipinga kijana mwenzako huko Kanyamkago utapita?
na anasupport mtu wa 9.
Na bwana, mimi wacha nikuambie kitu moja.
Hebu tuongee.
Mimi na akili yangu yenye niko nayo ndogo tu hii, mimi Kidero Jasuba. Mimi nifuate mtu mwenye ako na 90 years, mwenye ameenda menopause. Mwenye hata bibi akimwambia geuka hawezi geuka. Baba yangu amuke siwezi. Oburu mimi sikufuati. Mimi mtu mwenye nilifuata wa mwisho ni Raila Odinga peke yake mzee. Huyo ndio spirit ilikuwa nimewekewa mkono peke yake, lakini wenye wamebaki, hiyo ni jua ilikuwa inaongea.
Juogi.
Lakini wenye wamebaki wao ni wenye mama yao alikuja nazo hizi support. Nataka niwaulize swali. Mnasema Oburu ako sasa, sijakataa. Lakini huo Oburu amefanyia nini Wajaluo? Nataka niwaulize. Oburu mmoja huyu, wakati Raila alikuwa anaenda maandamano, Oburu alikuwa anatoka hata anaenda maandamano?
Anaenda wapi?
Aende wapi?
Hakuwa anaenda. Oburu Odinga huyu, wakati walikuwa Raila amenyang'anywa, ameibiwa election, watu wakienda kotini, ulikuwa ushaiona Oburu akitoka nje hata kiita press akisema ndugu yangu ameibiwa? Hakukuwa, yeye alikuwa anaangalia seneta yake, na hiyo seneta hata peke yake hakuwa anapita. Raila ndiye alikuwa anamdefend kama ndugu yake. Raila ndio mdogo, yeye anatena anakaa kama katoto kadogo, anataka ndugu yake amsaidie.
Nitajinyonga. Anasema atajinyonga.
Mimi wacha niwaambie, wakina Oburu hawa ndio walipatia Raila stress mingi kwa sababu Raila alikufa. Raila anataka kuangalia kutetea Wakenya, bado anataka kutetea watu wakubwa wenye ameenda posa tetea wakina Oburu. Alafu mnatukujia hapa, mimi nifuate Oburu Odinga. Mimi hata kama Oburu unapatianga watu pesa, mimi usinipatie. Wache mimi Kidero Jasuba nikufe njaa kwa sababu ya Oburu.
Hawezi toa.
Mimi nataka niambie Winnie. Winnie popote huko. Mimi kama Kidero Jasuba kwa mfangano, mimi nitasimama na Winnie until the last minute.
Hapo, hapo, hapo.
Hata kwa hiyo bunge watu wa kutusi waje, mimi nitakupaka salad, nikupake ng'ombe na nikusafishe na kila mahali. Na wewe kama unajua Unasema Winnie hajaolewa, unataka Winnie utaolewa. Hapa
Hakuna kuweka mtu.
hakuna kuweka hapo mtu. Winnie, wacha nikuambie.
Hao wamezoea kuwekwa.
Wewe kama mmezoea kuweka Winnie, unataka utusi utaenda kuweke. Winnie atakuweka.
Hakuna.